Idadi ya waliofariki huko Gaza imeongezeka hadi kufikia watu 38,193 kutokana na mashambulizi yanayoendelea ya Israel. Takriban Wapalestina 40 wameuawa na mashambulio ya Israel katika muda wa saa 24 zilizopita huko Gaza na kuongeza idadi ya vifo kufikia watu 38,193, wakiwemo zaidi ya watoto 15,983 na wanawake 10,637, na hii ni kwa mujibu wa mamlaka za eneo hili. Takriban Wapalestina 75 pia wamejeruhiwa na hivyo kuongeza jumla ya majeruhi tangu Oktoba 7 hadi sasa kufikia watu 87,903 kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Katika muda wa saa 24 pekee zilizopita, mashambulizi ya Israel yamegharimu maisha ya Wapalestina zaidi ya 40 huko Gaza. Jumla ya vifo ni pamoja na zaidi ya watoto 15,983 na wanawake 10,637. Vita hivyo vilivyodumu kwa muda wa miezi 9 vimeharibu maeneo makubwa ya Gaza na kuacha sehemu kubwa ya eneo hilo kuwa magofu na kuzidisha mzozo wa kibinadamu, huku kukiwa na kizuizi ambacho kimezuia upatikanaji wa chakula, maji safi na dawa. Hii ni VOT Media, usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Langu jina ni Mohammed bin Yusuf. Asante na kwa heri kwa sasa. Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.